Zari na Diamond Platnumz kwenye reality show umewekwa wazi kinoma noma. Mwisho siku bana, mbanga ni nyingi sana mjini kwa kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na nikujuze kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii issue ambayo ameiweka wazi kabisa Mange Kimambi, akasema kwamba miongoni mwa kitu ambacho watu wanapaswa wafahamu ni kwamba Zari anamtumia Diamond kwenye manufaa yake mwenyewe. Nazungumzia kwamba kile ambacho kinaendelea kupitia reality show ambayo imetangazwa kuhusishwa Diamond Platnumz pia na Zari kuwepo katika reality show hiyo moja ambayo imeandaliwa na Netflix. Mwisho siku bana, mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa baada ya show hiyo kutangazwa. Nazungumzia kwamba kampuni ya Netflix Africa ambapo iliwasema kwamba hawa watu wawili kati ya Zari pamoja na Diamond ni watu ambao watahusika katika reality hiyo show. Mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi kuweka wazi kusema kwamba inawezekana kwamba kwa asilimia kubwa Zari ndiye mtu ambaye alimconvince Diamond kuwepo katika reality show hiyo, na mwisho wa siku pia Diamond naye anapaswa afahamu kwamba Zari ni mtu ambaye anamtumia yeye kwa ajili ya manufaa yake binafsi kabisa na si chochote kile ambacho yeye Diamond huwaga anakifikiria. Yaani mwisho wa siku bana, Mange Kimambi akatusanua na kusema kwamba labda Diamond anadhani kwamba mpaka hivi sasa Zari atakuwa anamhitaji tena katika mahusiano ya kimapenzi, lakini mwisho wa siku si hivyo, kwa sababu Zari ni mtu fulani hivi ambaye kama ni pesa basi anazo, lakini anachokihitaji ni umaarufu ambao labda anaweza kaupata kutokana na zile jitihada ambazo anazifanya mtu mzima Diamond Platnumz kwenye mziki wake. Na kama unavyojua bana, sasa hivi bana kuna sakata kubwa sana ambayo inaendelea mjini kuhusiana na tuzo za BET ama BET Award, na mwisho wa siku bana mbanga zimekuwa ni nyingi sana mjini kulingana na kile ambacho kinaendelea baada ya Mange Kimambi kuweka wazi kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea hivi sasa. Na mwisho wa siku kile ambacho amekifunguka Mange Kimambi, watu wanasema kwamba labda kutokana na wivu ama bifu ambalo yuko nalo yeye pamoja na Zari ndicho kitu ambacho kikampelekea yeye kuandika kile ambacho amekiandika kupitia kurasa wake wa Instagram. Kwa mambo ni mengi sana, mbanga ni nyingi sana mjini, na kile ambacho amekiandika Mange Kimambi kinaonyesha kwamba kama anajaribu hivi kumshtua Diamond kutoka katika usingizi ambao amekuwa akilala, kulingana na kile ambacho kinaendelea kupitia kati yake pamoja na Zari the Boss Lady, au sio? Mange Kimambi akaanza kuandika kama hivi: we wish all the best baba, ushinde usishinde, you are still the best in our eyes. Mambo ya kisnichi aside, you deserve to win this award. Burna Boy album was not even all that, ila wenzetu wana majina makubwa. Otherwise, kwa entertainment uliotupa this last year, you deserve to win this. Rudi home ubadilike, anza kuwa humble, you are overdoing it these days. Stop being selfish. Hatutaki msanii yoyote mwingine afanikiwe unless you are making money from them, aka they have to be signed by you. Yani ni kwamba you don't want anyone else to eat unless they sitting at your table. That evil. Ruhusu na wengine wapate spotlight. Hakuna utakachopungukiwa. Na kama wasanii wengine wakiwa wakubwa kama wewe, just do you stop worrying about destroying other artists in your own country. Tumia nafasi kusaidia na sisi tuwe na artist wakubwa wengine kama wa Nigeria, sio kutumia nafasi yako kuhakikisha kwamba ni wewe tu ndio unakuwa mkubwa. We love you, ila badilika bwana. The reality show will hurt you and not help you. Reality show are for D list stars. Sasa hapa ndipo ambapo alianza sasa kuzungumza kile ambacho alikuwa anakiona kulingana na reality show ambayo anatarajia kuifanya Diamond Platnumz pia na bidada Zari kutokea nchini Uganda, au sio? Mwisho wa siku bana, hiki ndicho ambacho amekiandika kikaibua maswali mengi hapa, ambapo alianza akasema kwamba the reality show will hurt you and not help you. Reality show are for D list stars. Huku kwetu waimbaji waliohusishwa ndo wako kwenye reality show. The reality show will help Zari but it will hurt you, Kelia Badri. She is using your stardom for her own benefit. She has turned you into her side chick. Zari needs this show to be relevant, but you don't need it because you are already relevant. That show will be the worst decision you are ever made in your career. First of all, the show won't last, so that already will lower your status. Kwamba your reality show failure, walk away from the reality show. Najua hutosikiliza, but one day watu watakwambia we told you so. It's reality bad idea. Good luck. Hiki ndicho ambacho amekiandika Mange Kimambi, na akamwambia kwamba Reality show itakuja kumuumiza na haitakuja kumfanya kama yeye vile ambavyo anafikiria labda kwenye kukuza labda biashara yake ya muziki wa Bongo Flava. E bana, mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii na hii ndio Kim Media. Hakikisha kwamba umesha subscribe chongo, like na kucomment ruksa kabisa, au sio? Mbanga ni nyingi town ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii hivi sasa. Mambo ni mengi sana, so ni kufahamishe kwamba hii ndio timu pekee kabisa in town ambayo inakupa nafasi nzuri pia kuendelea kuburudika na kuenjoy burudani ya kutosha kabisa kwenye kile ambacho kinafanyika kupitia Kim Media, si ndio? Kupitia story zote kali ambazo zinakuwa zina happen kupitia 255 TZ, sisi nakusogezea, alafu unapata nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy na kuburudika kinoma noma. Hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So kama unahitaji kuimarisha afya yako ya kiburudani, hakikisha kwamba umesha subscribe mchongo. Na mimi naitwa daktari wa yari kabisa, niite Otman Rogers. Ukinifuata kupitia Instagram natumia kama MC Otman, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia tu follow kupitia Kim Media, utakuwa umetisha pia kinoma noma. Asante kwa time yako nzuri na kipekee. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.